Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, Public Media tunahakikisha kwamba tunaendelea kukusogezea mwendelezo wa stori zetu kutoka hapa hapa ndani ya ardhi ya Bongo, hususani huko katika kipande hii hapa ya burudani, na zote kali unazipata kupitia na sisi Public Media. Of course, kuna harusi ambayo ilisumbua sana miezi kadhaa hapo nyuma kidogo, harusi kutokea kwa dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz ambaye ameolewa mke wa tatu. Na Esma Platnumz alifanya bonge moja la harusi. Kulikuwa kuna shughuli ambazo haziishi, yani zilifanyika sherehe sio chini ya tatu kwa ajili tu ya harusi hiyo, na ndio ilikuwa harusi bab bab kweli kweli. Sasa mara baada ya harusi kumalizika, ndoa kumalizika, basi hatujapata kushuhudia tena stories zingine zozote, hatujapata kuona post yoyote, hatujapata kujua undani wa kinachoendelea kwa ndoa hii hapa ya Esma Platnumz. Watu wakajiuliza imekuwa vipi, lakini zikaibuka pia story kwamba Esma Platnumz na mumewe wameweza kubwagana. Kwa nini wanasema hivyo? Basi wenzetu Esma Platnumz amefunguka kuhusiana na yeye kuweza ku story inazoendelea kuhusiana kwamba Wema, I mean Esma Platnumz ameachana na mumewe. Basi story kamili nakuletea na amefunguka Esma Platnumz mwenyewe kufuatia tetesi kuwa ndoa ya dada wa msanii wa muziki Diamond Platnumz, Esma Platnumz imeota mbawa. Hatimaye mrembo huyo ametolea ufafanuzi juu ya taarifa hizo zinazosambaa kwa kasi sana. Esma amejibu tetesi hizo kupitia komenti iliyoachwa na moja ya wafuasi wake katika ukurasa wake wa Instagram. Mfuasi aliyetaka kujua juu ya habari hiyo na ndipo Esma akaandika, mimi na mume wangu tuko vizuri kabisa, ila nimeamua ndoa yangu isiwe mitandaoni ili nisi muumize kwa wenza, tuishi kwa amani, maana wengi wanaamini Insta ndiyo maisha. Pia Esma basi hakusita kujibu juu ya swala la kuwa mama kijacho na kujibu du, sasa sielewi, mara nimeachwa mara mimba. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kuandika. Mdau huyu hapo alikuwa anaitwa DJ Roja underscore TZ akasema kwamba maana nagombana nao kila siku eti umeachwa, hali ya kuwa haujui ukweli. Jamani, hii dunia ina mengi sana. Esma akamjibu akasema, mimi na mume wangu tuko vizuri kabisa, ila nimeamua ndoa yangu isiwe mitandaoni ili nisiumize wake wenza, tuishi kwa amani, maana wengi wanaamini Insta ndiyo maisha ya mtu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Esma Platnumz aliolewa mke wa tatu, basi ameweza kufunguka hayo na kupitia katika komenti ameweza kudadavua hilo kwa mdau ambaye alitaka kujua imekaa vipi kuhusiana na swala zima la yeye na mumewe. Of course hii hapa ndo Bongo, wape picha caption utakusogezea wenyewe. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, Rehema Hamis. Nimekusogezea mchango mzima huu hapo wa bidada Esma Platnumz ambaye ameweza kuolewa na amefunguka hayo. Wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba Esma ameachana na mumeo, basi yeye amefunguka kwamba hataki show off za ndoa yake kunako mtandao wa Instagram, kwa kuwa wengi wanaamini Insta ndio kila kitu. Basi sawa, tuseme tu hivyo. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na swala zima hilo hapo la Esma Platnumz na ndoa yake hiyo, and then mimi nitaruka nayo baadaye katika stories zinazofuata. Basi tu nikusii endelea kufuatilia Public Media weekend hii hapa, utaenjoy zote kai. Inaitwa Queen of Social Media Rehema Hamis. Tuendelee tu kuchekeana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe. Utanikuta huko kwa uzuri kabisa. Nikutakie tu siku njema kwako, kwa heri kwa sasa.